Wanawake kwa wapishi wajue kwamba kutumia aina nyingine za nishati ni ghali zaidi kuliko kutumia gesi na umeme.
Kabisa.
Na vile vile labda kwa upande wa pili, serikali sisi sasa kuhakikisha umeme unafika vijijini na kuhakikisha wenye biashara ya gesi wanafika vijijini. Hatua tulizochukua karibuni hapa, wenye biashara za gesi wametusaidia, wametuunga mkono kupeleka majiko kupitia wawakilishi wa wananchi, wabunge na wajumbe wa baraza la wawakilishi. Mengi sana yamekwenda vijijini. Sasa kwa sababu majiko yako na wale wanawake kule wakionja raha ya kupikia gesi, gesi kisha kwenye jiko atataka kubadilisha.
Ni kweli.
Sasa wenye biashara sasa tumewatengenezea soko, waende huko wapeleke mitungi huko vijijini, ili wananchi wakimalizikiwa wanapo pa kubadilisha.
Sawa sawa.
Lakini wasipokwenda, ina maana mtu akimalizikiwa na gesi hana pa kubadilisha.
Ni kweli.
Ehe.
Lakini kuna kitu kingine ambacho Mheshimiwa Rais kwamba serikali na yenyewe pia imejipanga vipi kuweza kupunguza, kwa sababu mtu anakwambia Mariam, gesi ni bei kubwa, lakini sasa nikasema siku moja nikipata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais hili pia nitazungumza.
Ni kupunguza kodi zinazotokana na biashara ya gesi.
Sawa.
Tumeanza nadhani kwenye bajeti ya mwaka jana, mwaka huu kuna maeneo tunapunguza punguza ili wale wanaofanya biashara hii gharama ishuke na waweze kumfikia mwananchi kwa rahisi, na tutaendelea kuchukua hatua hizo.
Sawa sawa.
Tutaendelea kuchukua hatua hizo.
Sawa.